Mimi naitwa CPA Wenceslaus William Mkenganyi, ni afisa mtendaji mkuu wa kituo cha taaluma ya wahasibu APC Investment Center kilichopo Bunju, wilaya ya Kinondoni. Kwa kifupi, kituo hichi tunakiita APC Hotel and Conference Center, lakini ni kituo ambacho bodi ya uhasibu NBAA ilianzisha kituo hichi kwa ajili ya mazumuni makubwa mawili: kuendesha semina za wahasibu kutumia kituo chake, lakini pia kuendeshea shughuli za mitihani na mikutano mbalimbali. Kwa hiyo kituo chetu kimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Tuna ukumbi wa mikutano kama unavyoonekana. Ukumbi huu una kumbi zisizopungua 11. Kuna ukumbi mkubwa unaitwa Rhino, unachukua watu mpaka 1100, lakini kuna kumbi nyingine zinachukua watu 400, 396, na zipo kumbi ambazo kwa ajili ya kufanyia shughuli za kikazi. Tuna kumbi kama ambazo watu wanaweza wakatoka ofisini wakaja kufanya kazi zao za kiutendaji. Kwa hiyo ukumbi huu kwa pamoja, tukisema kwamba kumbi zote zifanye kazi kwa pamoja, tunachukua watu wasiopungua 2800 mpaka 3000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo utaona kama NBAA tunautumia kwa ajili ya semina kubwa, na zipo taasisi nyingine mbalimbali za serikali zinatumia ukumbi huu kwa ajili ya kuendeshea mikutano yao mbalimbali. Lakini pia tuna huduma nyingine za accommodation au sehemu za malazi, vyumba vya kulala. Tuna vyumba visivyopungua 108, navyo vimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Tuna vyumba ambavyo tunaita standard deluxe. Hivi ni vyumba vizuri ambavyo vimejengwa kwa kisasa kabisa, ambavyo mtu akija kufanya kazi zake za mikutano anapata na sehemu ya kupumzika na kufanya shughuli zake vizuri kabisa. Lakini tuna vyumba vingine sita tunaita luxury deluxe. Hivi vyumba vina sehemu ambayo mtu anaweza akapata mgeni wakaongea naye, na kama kuna majadiliano fulani wanaweza wakafanya, lakini pia kuna sehemu maalum ya yeye kwenda kulala, which means hivi vyumba vinaweza vika accommodate mtu kufanya discussion mbalimbali. Lakini tuna sehemu ya tatu ambapo tuna vyumba ambavyo tunaita executive suite. Hivi vyumba viko sita, navyo ni vyumba vizuri, lakini vinaweza vikatumika kwa family na kwa mtu zaidi ya mmoja wakiwa na shughuli za kufanya au hata mapumziko mbalimbali. Kwa hiyo ni sehemu ya pili ya accommodation. Sehemu ya tatu tuna sehemu ambayo tunaita sports building, jengo kama linavyoonekana hapa kwenye tumebandika bango la reception. Tuna bar yetu ambayo inatoa vinywaji, lakini na vinywaji baridi kwa ajili ya watu wanaokuja kwenye mikutano, na kadhalika. Nyuma yake tuna hoteli ndogo ya kuweza kuhudumia watu wasiopungua mpaka 120. Na upande wa chini huku tuna swimming pool imezibwa kidogo na hii ambayo tumeweka kuzuia jua, ambapo watu wanaweza wakaja kwa ajili ya huduma za swimming pool. Na swimming pool yetu imegawanyika katika sehemu kuu mbili, ina sehemu ya watoto na sehemu ya watu wazima, na tunatoa huduma hii kwa watu wote, sio tu kwa wahasibu, wakazi wote wa eneo hili wanalitumia, lakini pia tunapata wageni kutoka maeneo ya Bagamoyo mjini wanakuja kutumia swimming pool yetu. Ni moja ya swimming pool nzuri na ya kisasa kabisa. Lakini pia tuna huduma za nje kama zinavyoonekana. Tuna kiwanja kizuri kabisa cha kisasa cha netball, lakini pia tuna kiwanja cha basketball ambacho huwa kinatumika na watu wanaokuja kwenye mikutano ambao wanakuwa kwenye accommodation wamepumzika. Lakini pia tunapokea watu kutoka nje kuja kutumia viwanja vyetu hivi. Lakini mwisho kabisa kule kabisa kabisa moja kwa moja tuna kiwanja kikubwa kabisa cha long tennis. Kiwanja hichi ni cha kisasa chenye vipimo vya kisasa, na tumekiweka kiwanja hichi kwa ajili ya kuweza kutumiwa na watu mbalimbali wanaokuja kwenye mikutano. Lakini pia tunapokea timu mbalimbali, shule mbalimbali ambazo zinafundisha wanafunzi kucheza long tennis, wanakuja wanacheza hapo. Kwa hiyo utaona kwamba kituo chetu ni tunasema kwamba ni all inclusive, huduma zote muhimu zinapatikana hapa, na mtu akija kufanya kazi yake maalum ya kitaaluma basi anaburudika moja kwa moja. Hii ni moja ya mafanikio makubwa ya Bodi ya Wahasibu katika kipindi cha miaka 50. Bodi ya Wahasibu NBAA Imeweza kujenga kituo cha kisasa kabisa kama hichi ambacho kinatupunguzia changamoto kubwa wakati wa kuendesha mitihani na semina. Huko siku za nyuma NBAA ilikuwa inawajibika kukodi kumbi mbalimbali kwa ajili ya kuendesha mitihani na tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana. Lakini baada ya kuanzisha kituo hichi, uendeshaji wa mitihani umekuwa mzuri, tunaendesha bila kuwa na changamoto kubwa, tuna vifaa vya kufanyia mitihani, tuna kumbi za kisasa. Naweza nikasema kwamba wanafunzi wanaofanya mitihani ya bodi ya wahasibu NBAA wanafanya mtihani katika mazingira mazuri, mazingira ya kisasa na ya kuvutia. Lakini pia hata semina tunazoziendesha katika ukumbi wetu, tunaendesha semina mbalimbali. Watu wanaokuja kufanya mikutano wanafurahia mazingira yetu, huduma ambazo tunazitoa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo sisi NBAA tunafanya kazi katika utoaji wa huduma za mitihani na za mikutano, tunajivunia katika kipindi cha miaka 50 kuweza kuwa na kituo cha kisasa kama hichi cha kuweza kuendesha mikutano na mitihani. Lakini pia tuna sherehe za graduation huwa zinafanyika hapa katika kituo chetu. Utaona kwamba kituo chetu kilianza kutoa huduma kuanzia mwaka 2016 na mpaka sasa kinaendelea vizuri. Huu upande ambao unaonekana ni upande wa jengo ambalo nimekushasema jengo la sports, lakini sasa tunapoelekea tunaelekea katika majengo ambayo nimesema kwamba ni majengo ya accommodation building. Sasa mtu anaweza akauliza kwa nini NBAA walifikiria kujenga kituo kama hichi? Jibu linatokana katika moja ya objective ambazo zikopo katika strategic plan yetu, ilikuwa ni kwamba kuhakikisha kwamba NBAA inapunguza utegemezi mkubwa wa ruzuku kutoka serikalini. Kwa hiyo kituo hichi kimejengwa kusaidia hivyo, lakini pia sababu nyingine ya kujenga kituo hichi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaendesha mitihani, tunaendesha semina katika hali ya ubora na pia kudhibiti upandaji wa gharama za mitihani kwa wanafunzi, kwa sababu hapo siku za nyuma ukienda kukodisha ukumbi kwenye hoteli au sehemu ambazo wanatoa ukumbi nani huduma za ukumbi, mwaka huu ukienda unaweza kukuta gharama kiasi kadhaa, mwaka unaofuatia gharama inapanda kiasi kadhaa. Lakini kwa kuwa na ukumbi wetu tumeweza kustabilize gharama za mitihani na zimeweza kukaa muda mrefu bila kupanda, kwa sababu tunahakikisha kwamba moja ya sababu ya kuwa na ukumbi huu ni kuhakikisha kwamba inawasaidia wanafunzi wanaofanya mitihani ya uhasibu kuto kuingia gharama kubwa sana. Tuna control wenyewe gharama za uendeshaji wa ukumbi, mwisho wa siku zinakuja kuwa na faida kubwa kwa wahasibu au wanafunzi wa uhasibu. Lakini pia hata semina tumehakikisha kwamba ukumbi wetu unatusaidia kuhakikisha kwamba gharama za uendeshaji wa semina haziwi kubwa kwa kutumia ukumbi huo. Kwa hiyo tunaona objective mbili hizi tumeweza kudhibiti. Tumeweza kupunguza pia utegemeaji mkubwa sana wa ruzuku kutoka serikalini kwa sababu kituo kinaendeshwa kibiashara. Na kituo hichi tunakaribisha taasisi zote za serikali kuweza kukitumia, wizara zote za serikali, mashirika ya umma. Kama unavyoshuhudia leo tuna wateja wengi sana, tuna wateja kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali wanakuja kutumia kituo chetu, na ni kituo kizuri sana. Naweza nikasubutu kusema kwamba ni moja ya kituo bora kabisa ambacho kinamilikiwa na Wizara ya Fedha chini ya Bodi ya Uhasibu NBAA karibu kwa Tanzania nzima, kwa sababu utakuta kwamba vituo vingi sana vya serikali ni vichache vyenye kuweza kuwa na hizo huduma zote, kumbi za mikutano, sehemu ya malazi, lakini parking ya magari isiyopungua magari 1500, viwanja vya michezo vya nje ambapo tuna karibu viwanja vyote, na tumeshawahi kupokea hata timu kubwa kutoka mataifa mbalimbali zinapokuja kucheza hapa Tanzania kuweka kambi katika kituo chetu kwa ajili ya maandalizi ya mechi mbalimbali. Kwa hiyo utaona kwamba NBAA inajivuna. Kwanza, moja, inaendesha kituo hichi yenyewe, na tumeweza kuwa tunakiendesha kituo hichi kwa kutumia mapato yanayotokana kwenye kituo hichi hichi, na pia tumeweza kupata sehemu Ya mapato kutoka katika kituo hichi kuweza kulipia baadhi ya madeni ambayo tulikopa kupitia serikali kwa kupata msaada wa government, dhamana ya serikali, na tukaweza kukopa. Kwa kituo kina faida kubwa sana. Kituo kina faida kubwa hata kwa mazingira ya Ambweni, kimeweza kuchangamsha shughuli za kiuchumi. Wakazi wa Kinondoni wameweza kunufaika na kituo hichi kwa sababu tunapokuwa na wageni wanaweza kupata huduma kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunanufaika. Lakini pia kituo kimeweza kutengeneza ajira. Kituo kimeweza kuajiri ajira za moja kwa moja za wafanyakazi wasiopungua 62, lakini pia wafanyakazi ambao sio wa moja kwa moja, wafanyakazi kama 58. Kwa jumla wafanyakazi watu kama 112 wameweza kupata ajira katika kituo cha APC. Lakini pia kituo kimekuwa chanzo kikubwa sana cha ulipaji kodi au cha mapato kwa serikali. Kwa karibu eneo hili la Kinondoni, APC Hotel and Conference Center ni mmoja ya mlipa kodi mkubwa kwa serikali. Kwa mapato ambayo tunawasilisha ritani za kodi kwa serikali, kituo kimeweza kuchangia katika eneo hilo. Kwa hiyo utaona kwamba ujenzi wa kituo hichi umeleta mafanikio makubwa sana katika kuhakikisha kwamba utoaji wa huduma za mikutano, utoaji wa huduma za hoteli na utoaji wa huduma za viwanja vya michezo. Kwa hii ni moja ya mafanikio makubwa sana ambayo bodi ya wahasibu NBAA imeweza kuyapata katika kipindi cha miaka 50 tangu ilipoanzishwa. Ni moja ya taasisi chache sana ambazo zinaweza kumiliki kumbi kama hii, kumbi ambayo inaendeshwa kisasa, inaendeshwa kitaalamu, ina wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika uweledi mkubwa sana. Sehemu nyingine ambayo tunaweza tukasema kwamba tunajivunia kwenye ukumbi huu, ina facilities za kuhakikisha kwamba vitu kama mikutano vinaenda vizuri. Tuna standby generator kubwa za kisasa ambazo hata kukiwa na changamoto ya umeme bado kituo kiko katika ubora wa hali ya juu na kinaendesha kutoa huduma kwa wafanyakazi na watu ambao wateja wanakuja ambao sasa kupata huduma zao. Lakini kitu gani kingine ambacho tunajivunia kwa kituo chetu? Kituo chetu kina visibility nzuri. Unapokuwa APC Conference Center utafikiri kwamba umetoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Hali ya hewa ni nzuri, unatulia vizuri, unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kama sisi tunaweza kusema kwamba tunakaribisha taasisi zote za umma, watu binafsi, mtu mmoja mmoja kuja kutumia kituo hichi na kupata huduma ambazo zina gharama nafuu na huduma za kisasa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba karibuni tutumie kituo, tushirikiane na NBAA katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora. Mbali ya kutoa huduma kwa wahasibu, tunatoa huduma nyingine kwa taasisi nyingine za serikali na watu mbalimbali. Tuna ukumbi wa kulisha watu chakula unachukua karibu watu 300 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tuna kumbi mbalimbali. Hii inaitwa Serengeti. Watu wakiwa ndani wanapata huduma, wanaweza wakatumia ukumbi wa Serengeti kupata huduma wakiwa ndani. Lakini pia tuna extension ya kumbi ambazo ziko nje, kama tunavyoona baadhi ya wateja wakitoka kupata huduma ya tea break ya saa 4. Na kitu kingine, mazingira ya APC kama mnavyoona, mazingira yetu yanatunzwa katika ubora wa hali ya juu. Tumehakikisha kwamba bustani zote zinakuwa za kisasa. Tuna uwezo wa kutunza maji kwa ajili ya umwagiliaji wa kituo, lakini pia mazingira yetu ni safi sana, ni mazingira ambayo yanavutia watu wengi kuja kutumia kituo. Tuna sehemu mbalimbali ambazo watu wanaweza kutoka kufanya mkutano ndani, wanaweza wakapumzika, wakabadilishana mawazo kama ambavyo tunavyoona. Kwa hiyo tunachoweza kusisitiza kitu kikubwa ni kwamba tunaalika taasisi zote za serikali kuweza kutumia kituo hichi. Waje watumie kituo hichi. Kituo kimejengwa na serikali kupitia NBAA, wajivunie huduma ambazo zinatolewa. Asante sana.